Huu kivumbi kinatarajiwa kutifuka katika mashindano ya mpira wa vikapu ya Afrobasket kule Kigali, Rwanda. Timu yetu ya Morans inajiandaa kwa mashindano yale. Nakumbuka mara mwisho hawa jamaa kwenda kushiriki mashindano yale makubwa ya Afrika ilikuwa mwaka 1993. Kwa hivyo huku bado wako katika maandalizi yao wakiwa wanaimani angalau nyota itang'aa upande wao, wafanye vizuri. Watakuwa katika kundi moja na Ivory Coast.
Kenya Morans imezidisha mazoezi yake ugani Nyayo usiku na mchana. Nia yao ni kutinga fainali za Afrika.
Sisi tunaamini Kenya vile vitu zinabadilika, pia sisi mchezo wetu wa mpira wa kikapu inabadilika hivyo hivyo. So tukienda pale tunaenda kama competitors na tutaenda kubishana nao hivyo hivyo.
Ujio wa kocha mpya Liz Mills kutoka Australia unailetea timu ya taifa Kenya Morans tajriba ya hali ya juu. Kenya iko na nafasi kubwa sana na tumaini kuu kufuzu fainali za mashindano ya Afro Basketball ya vikapu barani Afrika, wakati ambapo Kenya imekuwa ikisubiri kwa zaidi ya miaka 27. Kwa sasa wanafanya mazoezi ya kurekebisha makosa na kuziba mianya iliyowaponza mkondo wa kwanza nchini Rwanda.
They've adapted, they picked up the new drills and new plays that we've put in. We've drastically improved in the ability to execute on offense and defense. These were areas of concern, having seen them play in Rwanda.
Chini ya uongozi wa kocha mpya Liz Mills, Kenya itahitaji ushindi mmoja tu kwenye kundi B dhidi ya Senegal, Angola au hata Mozambique kutinga fainali za mashindano hayo. Jeff Mogire, KTN News, Nairobi.
Asante sana Jembe la Majembe Jeff Mogire kwa taarifa hiyo ya Morans wakiwa wanafanya maandalizi. Kumbuka kivumbi kile kitakuwa tarehe 24 mwezi huu wa Agosti. Kipindi unachotazama ni show nambari 1 ya michezo hapa nchini Kenya, Zilizala Viwanjani, taarifa za michezo pamoja na uchambuzi. Na kama ninavyoarifiwa, mwenzangu Hassan Juma ananiambia kwa ajili ya kupanua mbawa zetu katika maeneo ya mashinani. Je, unajua kwamba kuna ligi ya soka mashinani ambayo inakutanisha Wakenya na Watanzania? Nazungumzia ligi moja ipo katika sehemu mpakani kule Namanga na Kajiado. Kwa hivyo wachezaji kutoka eneo la Kajiado na kule Namanga Tanzania wanashiriki ligi hiyo ambayo kiongozi wake ni bwana mmoja anafahamika kama Pajero. Hebu tuwasikie wametuandalia nini ama wana kauli gani kuhusiana na mpambano huu ambao wanakutanisha wale wachezaji kutoka maeneo ya mipakani.
Wazee wengine hapa ambayo walikuwa wameanza kupata magonjwa ya wazee, blood pressure, magonjwa mengi, lakini waliporudi kwenye mpira mambo kama hayo yameisha. Kwa hivyo tumeona mpira imesaidia watu kama wao kwa afya yao na wamerudi kama vijana. Kwa hivyo tumefurahia sana kama wazee. Naomba kama ligi ya wazee kama hii ikuwe inaendelea kila mara ili wazee wapate zoezi, kwa sababu wengi wao hawapenda kwenda gym na wakicheza mpira wanarudisha afya yao. Na wakati ya corona vijana wamekuwa watoro nyumbani, manyumbani hawapatikani. Kwa hivyo tukasema hii mpira zaleta vijana pamoja, na wengi wao walikuwa wanakunywa madawa ya kulevya, wengi wao walikuwa wameanza kututoroka wasikie wazazi wao, lakini vile tumewaleta kwa mpira tukawaongelesha, tukakuwa tunacheza mpaka usiku na tunawapa mpaka chakula hapa kwenye uwanja, wakarudi wengi wao wakarudi manyumbani, wakawa vijana wazuri, wanaenda kuchunga ng'ombe usiku, wanakuja kucheza mpira.
Kwa hiyo kila baada ya miezi mitatu tunakuta kutokana na ratiba za vilabu vyetu lazima tukutane Namanga, tufahamiane, tubadilishane mawazo, hata ile mambo ya kibiashara ya mtu na mtu tuweze kushirikiana.
Serikali yetu sasa, serikali ya county iige mfano huu mzuri, itujengee nyanja kama hizi kwenye tauni kubwa kubwa, ndio watu waweze kucheza mpira na vijana waweze kubenefit kutoka kwa kucheza mpira.
Mchezo hautambui uzee bwana, na hata Simba anapozeeka maini yake yanasalia kuwa vile vile. Wazee wale ambao wanahakikisha kwamba tunakuwa na ushirikiano, uhusiano mwema kupitia kwa mchezo wa soka katika